Hivi mara ya mwisho hata umeshakaa na mpenzi wako kamwambia leo naomba nikukande miguu mama, unafanya kazi sana, asante yangu leo naomba hata na mimi nikukande miguu ili utulie, ukae vizuri, ujue nakupenda. Sio kila siku lazima iwe ni pesa eh? Sisi wanawake kuna kitu tunahitaji, na tunachohitaji ni nini kwa wapenzi wetu? Unajua Tanga bwana wanajua hivi vitu eh? Sisi tunawazaga ni hela. Mi Mchaga, unajua Mchaga anawaza mapenzi ni hela.
Wajua wanaume wao kichwani wao mindset zao walizoziweka kwamba wao watakiwa kila kitu wafanyiwe wao, wao ni wao. Wao wanaume ni maselfish sana baadhi yenu, na ndio maana waone wazungu.
Ndiyo.
Wajua wazungu wanafanya vitu vizuri sana, kusema la ukweli, mwanamke pia anasaidiwa. Na sisi tunapokuja kwenye maisha yao, sio kama tumekuja sisi ni watumwa, na sisi pia tutaka tupewe love.
Yeah.
Wewe kama mume wangu mimi nakupa love, watakiwa na wewe urudishe back. So mimi nakupa love alafu kwamba mimi niwe ni mtumwa wako.
Ndiyo.
Jamani, mapenzi sio utumwa. Mapenzi ni kupendana. Mke wako anavyokupenda na kukuhudumia, atakiwa na wewe umhudumie. Kuna wanaume wengine wake zao mtu hata akiumwa yuko kitandani, ajisogeze sogeze, ajikukute kukute, ajisogeze, apike hivyo hivyo.
We.
We mume mzima una tatizo lolote? Bahati nzuri wanawake siku hizi tunafanya kazi. Kuna wanaume wengine wala mtu haendi kazini, afanyi kazi yoyote, lakini mke anafanya kazi. Mke ni mgonjwa, lakini ajikokote atoke kitandani aje akupikie wewe mume ambaye upo nyumbani tu ufanyi kazi yote, which means sio kitu kizuri. Wanaume baadhi yenu ni maselfish. Sisi wanawake tunahitaji love. Hatuhitaji unyanyasaji. Kama ni chakula, maana kuna wanaume wengine nao baadhi yao wao unaona mwanamke ukishampa hela, ukishamnunulia nguo, ukishamnunulia gari, yani ndio umemmaliza. Hapana, sio kweli, sio kweli. Sisi tunahitaji mapenzi, kwa sababu hivyo vyakula wengine majumbani mwetu tunakula, hayo magari kuna wengine nyumbani kwao yapo kama yadi yako uani. Kuna mtu mwingine kaolewa na mume ana magari mawili, lakini kwao yeye ana magari hata 20 uani. Kwa hiyo anapokuja kwako sio kama anafuata gari wala anafuata kula.
Ndiyo.
Jamani, wanawake tunahitaji mapenzi, tunafuata mapenzi kwenu, msinukuu vibaya. Maanake wanawake wengi, wanaume wengi kichwani mwao kwenye mindset zao wanaona kwamba wanawake wakija, nikishampa hela ana neno yule, hela tu, kimpa hela, nikimnunulia nguo, nikimnunulia gari nimemmaliza. Hapana jamani, hatuhitaji hivyo vitu. Kikubwa tunachokihitaji love. Kweli kuna baadhi ya wanawake wengine wenyewe hawajali, huwa wanahitaji, maanake sisemei watu wote, wengi wanahitaji labda hela, lakini baadhi yetu wengi tunahitaji love jamani.
Yeah.
Ndio maana mpaka leo wengine hata magari hatuna, kwa sababu tunahitaji sana love kuliko hela, kuliko magari.
Asante, asante. Upendo ndo kila kitu.
Upendo ndio kila kitu, na upendo ndio unaojenga mapenzi, upendo ndio unaojenga familia, upendo ndio unaojenga udugu, upendo ndio unaojenga urafiki. Hata kama mwanamke ana mapenzi machache kwako, ukijitahidi kumuonyesha love, mapenzi anayaongeza. Sisi tunaongeza mapenzi wanawake kwa sababu ya mwanamume mwenyewe. Kama mwanamume anakutreat vizuri, kwa nini usiongeze kumpenda?
Ndiyo.
Kwa nini usimpende?
Ni kweli, ni kweli.
Treatment wanaume baadhi yenu hamna. Wanawake tunahitaji treatment, hatuhitaji wali na maharage, hatuhitaji hayo magari, tunahitaji treatment. Wewe usione mtu ukishampa hela zako asubuhi umemwekea jiburungutu bwa juu ya meza ukajua mtu ndio umemmaliza. Hapana.
Ehe.
Hilo burungutu lahitaji na treatment pia na maneno mazuri. Jamani, maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Mbona baadhi ya wanaume wetu hamna hivyo vitu?
Kabisa. Niko busy natafuta hela.
Subiri wewe shida yako ni tena. Mwanamume mwingine ukimpigia simu, bwana wewe shida yako nini? Watoto ada nimelipa, umenielewa?
Eh.
Chakula kipo ndani, wakaa kwenye nyumba yako nzuri, gari nimekununulia mke wangu, wataka nini?
Uko kwenye nyumba yako.
Jamani, kuna time tunahitaji ile hold hold, jasho jasho, joto joto, kukumbatiwa kumbatiwa, kupetiwa petiwa, kisi kisi, maneno matamu ndio tunayoyahitaji jamani.
Joto. Ndiyo.
Tukisema ni hela tupu sio kweli, japokuwa mapenzi yako mbele, hela ziko nyuma, lakini mjue kama hela na mapenzi zinaongozana. Mapenzi yako mbele, hela ziko nyuma kama mkia wa mbuzi. Yaani msisahau hicho kitu. Penzi hela nyuma. Kila tunavyotaka mapenzi hela tunataka. Maanake najua kuna watu wengine mtasema, oh, wanawake hamueleweki. Saa nyingine mwahitaji hela, mwasema hela hela ndio mmeziweka mbele, lakini sitaki kukubali. Waweza ukapewa hela zako alafu mwanamume akaenda akakaa huko kwa mwanamke mwingine wiki nzima, wewe umepewa burungutu la hela, utarizika kweli? Kama wewe umepewa burungutu la hela, nikwambia wewe mfano Tiro, umepewa burungutu la hela lako milioni 10, alafu mwanamume wako akwambia mimi natoka, alafu harudi siku 5, zile hela utaziona raha?
Hapana.
Si utaona kama umepewa makaratasi?
Hata na uchaga wangu wote jamani.
Jamani, kiukweli hela ni hela, mapenzi ni mapenzi. Kiukweli tunahitaji mapenzi Kwanza.
Mm.
Yaani kipao mbele ni mapenzi, alafu hela zinakuja nyuma.
Penzi.
Kama nyumba hiyo haina upendo, haina mapenzi, kweli itakuwa ni nyumba hiyo? We kama baba wa familia una mapenzi na mkeo, hata watoto wako utakuwa na mapenzi nao kweli?
Hapana.
Jamani?
Hapana.
Jamani, ukweli uzungumzwe.
Mhm.
Ukweli uzungumzwe. Na wasikia watu wengi kwenye mamidia, kwenye mamitandao wanaongea, oh, wanawake ukimapproach leo tu, kesho hela. Kweli hela twazitaka.
Ushapewa wanasemaga unapewa invoice.
Ni kweli hiyo invoice tupewe, hela tupewe, lakini mwisho wa kwisha love ndio kitu cha kwanza.
Mm.
Hiyo hela kama haina mapenzi hakuna kitu jamani.
Kabisa.
Kama unapewa hela wewe alafu na mwanamume anakutesa, anakurudia asubuhi, anakupiga kila siku, au atoka na mwanamke huko amleta nyumbani akwambia huyu mimi ni rafiki yangu, tumpe chumba alale, alafu akitoka hapo kupa milioni 20, utaiona raha?
Mm-mm.
Na sisi wanawake kwa vinyongo, utaona raha?
Ah. Ah ah.
Jamani, wanaume tumechoka, hali yetu mnayotupeleka, hali ni mbaya, treatment hamtupi. Nyinyi wenyewe hela mnaosema mna hela, jamani, hatuhitaji hela, tunahitaji treatment. Wanaume kwenye treatment mko nyuma. Nyinyi mnavyoona kula ndio kila kitu jamani. Majumbani mwetu pia twala. Mkituoa tukija nyumbani huko hatufati chakula jamani, twafata mapenzi, twafata kufarijiwa pia.
Mhm.
Kwa sababu kama una mke wako ndani ya nyumba umfariji, umwambie maneno mazuri, huyo mke atakaa kweli jamani?
Ndiyo. Ah ah. Alafu huwa wana kawaida ya kusema baadhi yao, ah, nyinyi mnakuwa na makelele, mna mahasira hasira kila saa. Sio hasira za kawaida hizo, zinakuja na kuna kitu kinasababisha inakuja hiyo ya namna hiyo.
Ni kweli kuna time jamani ya hawa na hawa wanawake wenye makelele kwa upande mwingine pia, sisemi wafanye makelele.
Mhm. Mm.
Kuna upande mwingine pia mtu hawezi kufanya kelele bila sababu.
Kuna sababu ya kufanya hivyo ya.
Jamani, watu hawasio machizi. Mtu mwanamke wampara nyumbani, warudi kwa wakati, treatment zote wampa, vijigifti vidogodogo hivyo, vijipakti vya achari na ubuyu wavileta.
Eh. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Wewe mwanamke atakupigia kelele saa ngapi jamani?
Mm.
Nyinyi kelele, kuna time baadhi yenu wanaume kelele mwazitaka wenyewe. Wewe mtu unakwenda baa kulewa ukarudi asubuhi, baa gani ya kurudi asubuhi? Na wakati serikali imesema baa mwisho saa 6.
Mm.
Wewe warudi asubuhi alafu wasema watoka baa. Hizo kelele mimi sitazipiga jamani. Kupiga kelele lazima.
Lazima.
Hamwezi kutukataza kupiga kelele.
Mhm.
Kuna time ikifika kelele lazima, na nyinyi ndio mwazisababisha.
Ndiyo.
Wewe mtu watoka na marafiki zako una wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, wewe una marafiki tu, kurudi ni asubuhi. Hivi kelele mimi nisipige vipi jamani?
Au ukute
Huna hata siku moja unaoitenga Jumamosi na Jumapili, leo ni siku niishi na familia, nishinde na familia yangu jamani.
ya nyumbani. Kiguu na njia njia na wewe.
Hata watoto wako pia we baba hawakuoni hata jina lako la 32.
Mhm.
Maana watakiwa watoto wako pia walijue jina lako la 32. We baba kila siku ukirudi uko tika tika. Una muda hata kuongea na wanao, wala hujui watoto wako kama wana akili au hawana akili. Kuna baba wengine ukimuuliza mtoto wako ashika nafasi ngapi ya ngapi shule, hata ajui mtoto wake ashika.
Hata ajui. Hata darasa, kuna mwingine hata ajui mtoto wake ajui darasa gani.
Wasema darasa. Kuna mwingine pia ajui mtoto wake asoma shule gani. Kila kitu mama yeye ndo apeleke watoto shule, kwenye vikao vya shule.
Ndiyo. Mhm. Mi nampaga ada tu, mi hata sijui.
Umenielewa? Mtu tena mwingine akujibu jeuri, sio nalipa ada.
Mm.
Akwambia shida gani? We shida yako watu walipe ada, shida yako mimi nijue. Mimi kazi yangu ni kulipa ada, kazi yangu ni kununua chakula nyumbani, kazi yangu ni kujua watoto wanaumwa waende hospitali, kazi yangu mimi ni kujua hamna madaftari ninunue madaftari. Hiyo ya kujua shule, vikao vya shule, homework utajua wewe mama. Huo ni uongo jamani. Baba kuna time atakiwa pia awe karibu na watoto wake. Kuna mababa wengine ni wakiingia ndani ni baba kaingia, watoto ukumbini wote watakimbia waende zao vyumbani wakakae.
Ndiyo.
Kwa sababu we baba hata urafiki na watoto wako ufanyi.
Huna. Au hata ukiingia tu hawaoni kama ni mtu wanayempenda ama ni mtu mwenye thamani kwa, wanaona kawaida tu.
Ufanyi Sasa sio tu kawaida. Yaani nyumba nyingi, Tira nakwambia, nyumba nyingi ya baba ambao hawana muda na familia zao.
Mhm.
Akiingia ndani ya nyumba watoto wakimbia waenda vyumbani waenda jificha. Watoto hawana mapenzi na baba yao. Baba yao hana muda na watoto wake. Anytime yeye anachoona akishanunua stoko yake ya vyakula, majipe mpazi ndani nini, aona kamaliza.
Anajua amemaliza. Mhm.
Lakini sio, hatuhitaji hivyo vitu. Hata watoto wetu pia hawahitaji huku kulipiwa ada, kununuliwa madaftari, kulipiwa school bus. Wanahitaji pia mapenzi ya baba vile vile.
Ndiyo.
Kama sisi wake zenu tunahitaji mapenzi ya waume zetu, hata watoto wanahitaji mapenzi ya baba zao. Jamani wanaume, mnafeli wapi baadhi yenu? Mnafeli wapi baadhi yenu wanaume? Jamani, kila siku tunapiga makelele kwenye ma TV, kwenye ma media, kwenye manini. Jamani wanaume baadhi yenu, hembo badilikeni basi.
Alafu mwasema sasa hivi hakuna mapenzi. Mapenzi yatakuwa wapi wewe unakwenda leo ukarudi asubuhi ndani ya nyumba yako? Na wakati baa mwisho saa 6.
Haya.
Baa mwisho saa 6. Wewe warudi asubuhi wasema watoka baa, nani atakuelewa? Na wakati sisi twajua serikali imesema baa mwisho saa 6 zifungwe. Wewe waje asubuhi, kuzimu kuna nyota. Mimi nitakuelewa kweli? Kama watu wananisikia, natamani hii ndundupati sijui nini zirudi. Watoto wa kiume nao wapate mafunzo.
Inaitwa Ndundu Party.
Ndundupati. Yes, ndundupati.
Hizo za wapi?
Zamani tulikuwa tunafanya ndundupati.
Ehe.
Yaani kama hivi kuna kaka yako anataka kuoa, wewe kama dada unaamua kuandaa shughuli.
Aha. Mhm. Ehe.
Mwanamke si afanyiwa kitchen party, mwanamume anafanyiwa ndundu party.
Ndio.
Yaani sisi tunaalikwa, tunakuja na vitu vya bwana harusi vya kumtunza, alafu pale pale kuna watu ambao watampa madini bwana harusi kwamba ndoa sio mchezo wa kuigiza.
Oh. Ehe.
Unakokwenda kuoa ukampende mkeo, maanake sisi tushazoea makungwi tukiwafundisha wari wetu kila siku tuna kazi, ukampende mumeo, ukampikie mumeo, ukatandike kitanda, ukafue nguo za mumeo, uhakikishe mume wako asubuhi aendi kazini bila kunywa chai, uhakikishe mume wako akilala alale msafi.
Mm.
Lakini je, wanaume nyinyi mwafundishwa na nani?
Hiyo kuwa msafi inabidi na wewe pia mwenyewe ujue kujiongeza kuwa msafi. Mimi nakufanyaje unakuwa msafi wakati wewe mwenyewe hutaki kuwa msafi?
Umenielewa vizuri? Umenielewa? Kuna mwanamume mwingine atatoka kazini akirudi viatu atavivua kwenye korido, shati tai ataivua kwenye kochi hili, shati jingine atakwenda kulifua kitandani, suruali atakwenda kuimalizia bafuni. Lakini mtu akipata mafunzo at least, kwa sababu ataambiwa ukienda kule mke wako kila atakavyokwenda, lakini mke anasaidiwa.
Mhm.
Saa nyingine kuna mke ni mjamzito.
Ndio.
Ukiwa mjamzito mimba inaingia sasa, kuna mambo mengi, unatapika, unajisikia vibaya baya, huwezi kupika, unatamani chipsi, mara zimekuja chipsi umezitoa, unatamani maembe, mara limekuja embe umelitoa.
Yeah. Mm.
Sasa mume wewe vipi bwana wanisumbua bwana?
Unanikera
Hapana, jua kitu alichokibeba. Miezi 9 kumbeba mtoto wako tumboni sio kitu cha mchezo. Saidi B, wanaume mwatakiwa pia muangalie wake zenu.
kabisa.
Mimi natamani, yani kuna haja kubwa ya hizi ndundupati kurudi. Wanaume wanahitaji na wao pia wapewe mafunzo, wajue wanawake wanakwenda kutana nao ni wa design gani, mwanamke anahitaji nini. Mimi na imani wanaume wengi hawajui wanawake tunahitaji nini.
Yeah. Kabisa.
Wao wanajua tu kama sisi tunahitaji kupewa chakula na hela na nguo.
Pesa.
Sidhani kama ndani ya mioyo yao wanajua sisi tunachokihitaji. Sidhani kama wanahitaji. Mimi natamani, yani naomba ili jambo nalipigia kelele, wanaume nao wapate mafunzo kwa staili ya aina yoyote, iwe ni ndundupati, iwe wanaitwa kama hivi mtu anataka kwenda kuoa, kama madada wanaitwa au makungwi masomo wanaitwa kuongea na wakaka. Jamani, mnakwenda kwenye ndoa kweli, mwanamke anahitaji kula, anahitaji nini, lakini hapana, na mwanamke pia anahitaji upendo. Chakula chetu kikubwa sisi wanawake tunachokihitaji ni kupendwa. Wanaume baadhi yenu hampendi wake zenu, mnawaoa tu kwa sababu mwanamke ni wife material, atanifulia, atanzalia tu watoto, atawalea, yani simple simple. Wanaume baadhi yenu hii ndoa mnaofanya kama ni mchezo wa kuigiza. Yaani hii ndoa sio mchezo wa kuigiza. Yaani wanaume wengi hawako serious na ndoa.
Ni kweli.
Haki ya Mungu mimi nakwambia. Na ndio maana kuna mwanamume mwingine tena hawa wanaume baadhi yao wanawatukanisha sana wake zao.
Ni kama wanaichukulia kuitimiza wajibu tu.
Yaani kuna mwanamume mwingine ana kibegi chake ndani ya gari, anazunguka nacho kina nguo, abadilisha nguo kwenye gari, maanake ajiona ya Mbweni. Kwa hiyo Mbweni ni mbali sana. Kama Mbweni ni mbali au mtu akaa Mabwepande ni mbali, kwa hiyo lazima nibebe kibegi changu na niango. Kwa anapovua zile nguo kwenye gari, yani lile gari linakuwa kama dampo. Namna ile unamtukanisha mkeo kwa sababu watu wanakujua kama wewe una mke umeoa. Alafu mtu anapoingia kwenye gari yako kaomba lifti, akuta manguo yametupika tupika kwenye gari.
Unamdhalilisha mkeo.
Unamdhalilisha mkeo.
Kuna wanaume ambao wameshawahi kukutafutaga, yani kwamba wanahitaji msaada wa kufundwa.
Mimi niliwahi kupata mwanamme mmoja hivi alinitafuta, siwezi kumtaja jina, ni mwanajeshi.
Mhm. Okay.
Alinitafuta akaniambia, mimi niko mbali, nafanya kazi mbali, mke wangu yuko mkoa mwingine, lakini sasa mke wangu sasa hivi kabadilika dada, mke wangu kawa mjeuri, mke wangu sasa hivi anipatilizi, nikimtumia message ajibu kwa wakati, yani mke wangu sasa hivi anavyonijibu kabadilika, mimi namuhisi kama ana mtu.
Mm.
Nikamjibu nikamwambia, we ni kwa muda gani unapata muda wa kuongea uko mbali uliko, kwa muda gani unapata muda wa kuongea na mke? Ah, huwa naongea naye kwa sababu mimi niko busy, naweza labda nika text tu message alafu nika. Lakini dada, nampa kila kitu, kila mwezi mimi namtumia mapesa, nyumbani hana shida yoyote.
Kitu.
Nikamwambia, una imani hana shida yoyote?
Maana
Aniambia uhakika, kwa sababu mimi hela nyingi sana nampa mke wangu, nawekeza kwa kila kitu kwa mke wangu.
kila kitu.
Nikamwambia hapana, wewe una kitu kimoja unamkosea mke wako.
Ndio.
Unampa hela, lakini kile chakula ambacho kakifuata ndani ya nyumba umpi, kwa sababu sisi hatufati wali maharage wala hatufati chapati ndani ya nyumba.
Eh. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Namwambia kuna chakula ambacho umpi mkeo, chakula chenyewe kakangu ni mapenzi.
Ndio.
Hata kama uko bize, lakini huna Jumapili moja wewe. Namwambia unaweza ukamlisha mke wako kwa mwezi mmoja ukamlisha chakula mara 4 tu mke wako, na chakula kikamuingia sawa sawa.
Ndio. Kabisa.
Namwambia huna muda ya kuzungumza na mke wako vizuri.
Mm.
Namwambia hebu mbebishe mkeo aone kama kweli mimi ni mke wa mtu, sihitaji kufuatwa na mwanamume mwingine hata kama mume wangu yuko mbali. Hebu zungumza naye.
Ndio.
Namwambia poteza muda, zungumza naye tamasa. Namwambia wewe ndo nimekuona una shida. Namwambia wewe umenipigia simu umeniambia mke wako ana shida. Mke wako hana shida kutokana na story ulionihadisia.
Lakini
Shida wewe ndo unayo, kwa sababu upati muda wa kumpa mke wako chakula alichokifata. Mke wako akufata hayo maharage na huo mchicha sijui na huo wali na nyunga za ngano.
ndio.
Mke wako akufata pesa, mke wako kafata chakula ambacho anahitaji wewe umpe, wewe umpi. Wewe uko mbali, umpe hicho chakula cha chumbani. Mpe basi chakula cha maneno ili ajue kwamba kweli mimi ni mke wa mtu. Mume wangu anaweza, yani unajua unaweza ukamwambia maneno mke akajua mume wangu anakuja kesho, kumbe anakuja baada ya miezi 6. Unampa maneno mkeo, anaona kama mume wangu yuko hapo nyuma, kumbe mume wake yuko mbali mpaka apande ndege.
Akikaa tu hivi anatabasamu, yani anasikia raha.
Yani anajichekea nini? Yani ni yale maneno ambayo amezungumza na mume wake ndani ya simu, anahisi kama mume wangu yuko hapo.
Ndio.
Yani mimi kama nimezaliwa leo au kama mume wangu ndo kanioa jana. Wajua kuna maneno fulani hivi, kuna viudambwi udambwi sio lazima tuwe navyo sisi wanawake.
Mm.
Kuna viudambwi udambwi fulani nyinyi wanaume mwahitajika muwe navyo vya kutufanyia hata sisi pia ili tukae.
Na sauti.
Na ndio maana wanawake wengine huko nje wakienda kwenye masoko, kwenye wapi wachukuliwa mpaka na wauza masoko. Mwasema wanawake hawajatulia. Jamani, wanawake wametulia, hamwapi chakula kizuri cha maneno.
Kutana na mtu ambaye hana hela, hana chochote, lakini ana maneno tu.
Wewe ujiulize, kutana na huyo mtu, kutana na huyo mtu utakuwa huna bahati. Hana sensi tano, hana gari, hana nyumba, hana kazi, hana bazi, lakini hebu nenda kazungumze naye maneno yake, utatamani ardhi yote hii ipasuke, ujitumbukize, ukajiweke upate baridi, alafu utolewe tena.
Hmm.
Jinsi mwanamume mwingine utakutana naye atakusifia, atakupa. Jamani, hebu msifie mkeo na yeye ajione kama yeye ni mke. Wewe hata siku moja mke wako kapendeza pia umsifii.
Eh.
Mke wako kajipara kwa ajili yako. Ndio mbona umepaka kama paka, kama paka. Jamani, saa nyingine nyinyi mwafikiri pia mkivaa mwapendeza, hampendezi, lakini tu twawapa hope kwa ajili mtu ni mume wako, lazima na yeye umpe raha ajisikie. Yaani ndio huo udambu udambu wa mapenzi.
Eh.
Saa nyingine zakata mtu hajapendeza, lakini kwa sababu penzi wataka uliongezee udambu udambu, sasa leo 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 umeua leo mume wangu leo.
Leo umetokelezea hapo sasa.
Sisi twawezaje nyie mshindwe? We mke wako kajipaka wanja umembeza, umempaka kapaka lipstick, hiyo lipstick kama umekula ubuyu.
Mm.
Jamani.
Kwani nilivyokuoaga hata ulikuwa upakagi hivyo vitu?
Jamani, jamani.
Nani kakwambia upake hivyo vitu?
Jamani, wanaume baadhi yenu mko wapi? Mbona mmelala?
Wengine wanavuka mipaka, au umepata mtu uko nje sasa hivi?
Jamani.
Mm.
Saa nyingine mke wako usione kajipamba kapata mwanamume nje, ajipamba kwa ajili yako.
Mm.
Na wewe unatakiwa unataka kupambiwa kila kitu. Hiyo hela ya kupambwa atoa ya mkeo ya kupambwa. Au ndio hiyo wataka mwanamke ajinunulie mwenyewe mapafyumu na mapambo, akija wewe bwerere mwa mzoro.
Hebu tuanze basi kurudisha hizo pati, waanze tena na wao kujifunza.
Yes. Jamani, kama wao wanavyozungumza wanaume, kama yeye wanawake wametaka 50 kwa 50, watakoma na 50 50 yao.
Mm. Ehe.
Jamani, kwenye mapenzi pia kuwe na 50 50.
Ndiyo.
Kama sisi tuwafanyia mapenzi, tuwapikia, tuwafulia, basi mkija mje hata na maneno mazuri. Wewe umetoka huko nyumbani, saa nyingine kuna mwanamume kamuoa mke wake ana miaka naye 20, hajawahi hata siku moja kumchukua tu kwenda naye kwenye kibanda cha mangi cha chips kula naye chips.
Ah.
Jamani, outing pia ni nzuri. Kumtoa mke wako outing pia ni vizuri. Saa nyingine hata una 30,000 chako. Yaani mfanyie mke wako mapenzi kwa uwezo wako uliokuwa nao. Hizo nguo za 30,000 pia zipo, madera yetu yapo.
Mm.
Mchukue mkeo, mpeleke Kariakoo kamnunulie madera. Twende mke wangu, chagua hapa. Hata mtu mwenyewe anajisikia raha. Lakini kuna wanaume baadhi yenu nyinyi, mtu hajawahi kumnunulia mke wake hata pakiti ya ubuyu.
Ndiyo.
Hamjui zawadi. Mmejaza masanduku ya nguo, mna mapafyumu mia mia, lakini mtu mke wake hata perfume moja hawezi kumnunulia.
Hana.
Hebu wanaume baadhi yenu ni maselfish, badilikeni wanaume.
Ili mtuweke tukae kwenye mstari, badilikeni na nyinyi. Msiwe mnatubadilisha lakini hamtufanyii fair. Na sisi kuna time tunataka pia tufanyiwe fair, hasa kwenye mapenzi. Mtu atabadilika vipi umfanyii fair?
Hapo sasa.
Mtu atabadilika vipi umfanyii fair? Hebu tufanyieni fair na sisi tubadilike.
Sasa mimi naomba tu nitoe labda wazo kwako wewe, mubaba ulioko pale, hujachelewa. Usije ukasema oh, mimi na umri wangu sasa hivi mambo hayo ya nini. No.
Mimi niwaambie tu Tira.
Mahusiano lazima wote waenjoy.
Mimi niwaambie tu Tira. Mapenzi hayana utu uzima wala hayana utoto.
Kabisa.
Na ndiyo maana kuna bibi na babu nyumbani.
Kabisa. Ndio.
Yangekuwa mapenzi yana uzee au yana kikomo, kusingekuwa na bibi na babu nyumbani kwenu.
Ndio.
Kuna watu baadhi yenu mna mabibi na mababu mpaka leo wanalala pamoja, bibi na babu. Ujue kama mapenzi hayana utu uzima.
Kabisa.
Mapenzi ni kila mtu jamani, hakuna roho kongwe. Usijione wewe mimi ni baba kwa sababu nina kitambi sifai, nikimbembeleza mwanamke ni aibu. Hakuna vya hivyo. Hakuna vya hivyo. Mapenzi hayana age. Mapenzi hayana umri jamani. Jamani, wanaume baadhi yenu acheni unyanyasaji wa mapenzi, kwamba saa zote mfuliwe nyinyi mabuti yenu na makombati yenu, saa zote mbebwe nyinyi migongoni mpelekwe chooni, nyinyi wenzenu hamwapatilizi. Jamani, saa nyingine pia tunataka kuchuliwa miguu. Hizi kazi za nyumbani ukizifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mwendo wa kutoka hapa Clouds mpaka Tegeta.
Asubuhi. Ndio.
Mtu ukifika usiku uko hoi, watamani pia mumeo achukue mafuta ya nazi ya kuchuechue miguu. Pole mke wangu na kazi za nyumbani, manake wanilelea watoto wangu, wanihangaikia watoto wangu, pole mke wangu nakupenda. Pia tunataka kuambiwa nakupenda. Wanaume wa siku hizi hamsemi nakupenda. Maselfish.
Tusichukuliane poa ndani ya nyumba, tupendane, twende sawa, nifurahi na wewe pia ufurahi. Kwa hiyo ndio ndo nasema mimi nifurahi na yeye afurahi.
Mapenzi kufurahishana bwana Tira. 50 kwa 50.
Kwa hiyo kama wewe unaona aibu labda kumtafuta kungwi hapa Damu ya Mtumu ukiwa peke yako, mtafute na mwenzako, mkae mahali mjiorganize vizuri. Kwa nini usienjoy mapenzi na mwenza wako au na mkeo au na mchumba wako? Kwa nini usienjoy?
Hivi kuna watu mtu amuona mke wake mbaya, ajijutia kumuoa.
Eh?
Kumbe ni kwa sababu tu amtoi outing.
Ila raha.
Mke ukimtoa outing ni mzuri.
Ila raha wanaume.
Nyie hamtoi wake zenu outing, mwawaweka kazi yao nyumbani kuvaa matenge ya kifua tu, kufua manguo, kulea watoto, kubadilisha watoto mapempas. Mtie pamba mke wako, si kutoka naye, utamuona mzuri kuliko wewe unataka kumfuatilia. Mchepuko. Wake zenu wazuri, kwa sababu mimi naamini chaguo la kwanza sio chaguo la hovyo.
Yes.
Kama mwanzo umeamua kumchagua mke wako, umemuoa, ujue hilo hilo chaguo la kwanza ndio chaguo. Hakuna chaguo la pili.
Ndiyo. Kabisa.
Hakuna chaguo la pili. Mke wako ukitaka kumjua kama ni mzuri, toka naye outing, ndio utajua kama mke wako mzuri au sio mzuri. Ukitaka kumjua mke wako kama mzuri, mfanyie shopping, mnunulie kila kitu. Ukitaka kumjua mke wako msafi, mnunulie ma product, ma perfume, manini, ndio utamjua kama mke wako. Kuna watu wengine mwataka usafi, lakini kila siku mwanunulia wake zenu vipande vya mbuni. Sasa mbuni tangu lini mtu akanukia mbuni?
Majanga.
Umenielewa? Wataka mke awe msafi ndani ana magauni matatu, atakuwaje msafi na nguo tatu?
Tutafute kwenye namba ya WhatsApp ambayo unaiona hivi sasa kwenye screen. Mi naamini kila mmoja anatakiwa kufurahi, sio unakaa kwenye mahusiano kuna gubu, unataka kutoka mara sijui nini. No jamani, mapenzi ni kuenjoy, kufurahiana, yanatakiwa kuwa amazing.
Wanawafanya mpaka watoto wa kike, samahani tena nimekukata, watoto wa kike sasa hivi wafanya mpaka watoto wa kike sasa hivi hawataki kuolewa, wasema hakuna wanaume wa kuoa. Watu mpaka wajute kuolewa. Hivi mtu tufikie mahali mpaka mtu ajute akwambia sitaki kuolewa, wanaume hakuna. Na ndio maana wanaume wametufanya mpaka sasa hivi wanawake tumekuwa twapambana kupita kiasi mpaka twasahau mapenzi nyumbani. Kwa sababu wanaume wenyewe wenzetu nao baadhi yao sio. Kwa mtu aona aka niolewe kisa nikateseke. Yaani sasa hivi watu wamekuwa waona kuolewa ni mateso. Na wakati ilikuwa kuolewa zamani ni raha.
Unaona
Watu wafanya kuvunja nazi kwenye njia za panda, watu wataka kuolewa, mtu enda roga.
kabisa, olewa,
Kwa nini Tira kaolewa na mimi lazima nikavunje nazi?
niolewe.
Lakini sasa hivi leo Tira akiolewa mtu asema naolewa kateseke, atajua mwenyewe. Watu wa mnyari. Sasa hivi ukitangaza kuolewa watu wa kunyari, oh, ovyo ana kichaa yule. Baada ya kutafuta hela enda olewa. Kwa nini wanaume mmefika mpaka wanawake mmetuweka kipindi hicho kigumu mpaka twafikia mahali hatutaki kuolewa? Twasema kuolewa ni utumwa, kuolewa ni ujinga, kuolewa ni mateso, kuolewa ufanyi kazi. Jamani, wanaume baadhi yenu badilikeni ili mturudishe nyuma. Badilikeni wanaume baadhi yenu, kuweni wa baba, kuweni waume, ili wanawake tuingie ndani ya ndoa. Mnatutisha na mnawatisha watoto wetu. Watoto wa siku hizi wote hawataki kuolewa, wanaogopa.
Kabisa.
XO, unanirudisha mahaba, niko tabani.
Nipoze moyoni.